Lakini niseme kwa ujumla wake, msimamo wa serikali ya awamu ya 8 ikiongozwa na Dr. Hussein Mwinyi na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, tunahakikisha, na hili tunasema na tunamaanisha, vijiji vyote ambavyo havijapata umeme, wenzetu wa shirika la umeme wameweka utaratibu, tunahakikisha kwa utaratibu uliowekwa vijiji vyote vitapata umeme ndani ya ZANZIBAR. Tunaendelea kutoa huduma na msingi wetu ni kuhakikisha wananchi wote wanaendelea kupata huduma bora na salama katika nyanja zote ikiwemo huduma za afya. Mkakati umewekwa na naamini tunaendelea vizuri. Tuendelee kuwahamasisha vijana wetu, tuendelee wazazi kutimiza malengo yetu, tuendelee wazazi kuwasimamia vijana wetu wapate elimu. Nasema elimu kwa sababu tukikosa wataalamu hapa ni shida. Hutakuwa na daktari ambaye atatoka jimbo la Chonga, hutakuwa na mhasibu ambaye atatoka jimbo la Chonga, hutakuwa na mwanasheria ambaye atatoka jimbo la Chonga, hutakuwa na mchumi ambaye atatoka jimbo la Chonga, hutakuwa na injinia ambaye atatoka jimbo la Chonga. Hii ni hasara zaidi ya hasara, lakini tunataka atoke daktari mkuu, injinia mkuu, mchumi mkuu, watoke jimbo hili na majimbo mengine. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu tukijenga besi yetu kwenye elimu, hawa watoto vijana hawa wakikua wanakuwa na mawazo ambayo yataenda kusaidia kujenga taifa, yataenda kusaidia kuimarisha Chama cha Mapinduzi, yataenda kusaidia kuongeza uzalendo na kukiimarisha chama chetu. Leo hii tunayo sababu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuimarisha chama. Namna ya kuimarisha chama ni mambo mengi. Inawezekana sisi tunafanya kwa njia hii, lakini na wengine wanafanya kwa njia nyingine. Amekuja baba, ametoka chama cha upinzani, amerejesha kadi, tumempokea, na mimi nikuhakikishie mzee wangu tunakupokea kwa lillahi taala kwenye nafsi yetu, na Mwenyezi Mungu anasikia, na tutakupa kila aina ya ushirikiano, sio wewe tu, na wote wengine, na tunafungua milango waje. Hichi ndio chama salama, huku furaha ni kila siku mzee wangu.